Hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Kweli Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wa Mama Samia, ukizingatia kwenye wakati tuliopita ni wakati mgumu sana, lakini hata baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Magufuli, tumempata rais ambaye ameenda kuonyesha Afrika kwamba Tanzania ni nchi ambayo inadumisha amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Na hii Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza mchangiaji mmoja dada yangu Tendegu, na mimi nimekuwa mbungeni mwaka wa 7 huu unaenda. Ni azimio la kwanza kwenye bunge linaungwa mkono na vyama vyote hasa na upinzani ikiwemo Chadema. Lakini amezungumza vizuri sana dada yangu Tendegu kwamba wanawake wanaweza, hasa wakiamua na jambo lao. Lakini nikwambie kwa uongozi wa Mama Samia sio wanawake tu wanaomfurahia, hata sisi wanaume tunamfurahia sana, hata vyama vya upinzani. Hebu angalia leo MBOWE ndo anaongoza kwenda Ikulu. Najua alipamisi sana, lakini amepata nafasi ya kuingia na kutoka zaidi ya mara 5. Hongera sana Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na ushindani wa nchi zaidi ya 54, lakini Mama Samia ameongoza. Nafananisha na ligi ya Tanzania kama alivyosema mama wa afya ya akili kwamba tumemnyang'anya Nigeria ambaye ndo alikuwa na tuzo hiyo. Ni sawa na Tanzania tu. Tunatarajia kumnyang'anya mnama very soon, labda Jumapili. Na ningemuomba Mama Samia huko aliko anisikilize. Najua atakuja. Nimkaribishe sana Mwanza, tumpe zawadi ya Kitanzania. Najua aliyopewa kule ni tuzo, aje tumpe mnyama kesho kutwa hapo tunavyomchinja apate zawadi. Najua tulimpa uwanja wa Taifa. Najua alipokuwa mgeni rasmi pale uwanja wa Taifa tulimpa. Aje na Mwanza kule Jumapili tutampa zawadi kama alivyozoea kupewa hata akiwa kule Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ukizunguka kila jimbo hapa utakuta mtambo unatengeneza barabara kila jimbo. Nimekuwa mbunge miaka 7, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelia lami humu miaka 7. Leo hata jimbo la Geita vijijini tuna kilomita 25. Kwa niaba ya wananchi wa Geita vijijini tunamwombea mema sana Mheshimiwa Rais. Lakini leo ukienda vijijini, pamoja na kwamba hatuwezi kujenga lami kila mtaa kila kijiji, leo tuna pesa za kutosha kujenga mabarabara yanapitika mchana na usiku. Sasa Mheshimiwa Spika, utanisamehe sana, sisi Wasukuma huwa tukifurahi hatuna maneno mengi. Ningekuomba, mimi sitaruka sarakasi wala sipigi magoti. Tukifurahi sisi Wasukuma, wamo humu wenzangu watanisaidia. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Sasa naomba niimbe wimbo mwenyekiti, utaniruhusu? Naomba mfanye hivi waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa MSUKUMA, Mheshimiwa MSUKUMA.
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa MSUKUMA, Mheshimiwa MSUKUMA. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa MSUKUMA, magoti na sarakasi haviruhusiwi humu ndani, ni pamoja na kuimba hairuhusiwi. Kwa sababu waheshimiwa bunge, ili mbunge mwingine aweze kuzungumza lazima mimi niwe nimemuita. Sasa wewe ndio utakuwa umemuita ili akusaidie kuimba wimbo, kitu ambacho hakiruhusiwi. Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage.